Hii ni sehemu yetu ya kwanza ya project yetu, na leo katika project yetu tuna project ya utengenezaji uwanja. Project yetu ya utengenezaji uwanja simple kabisa hapa, uwanja na ambao hauna mambo mengi, ni uwanja tunaotengeneza hapa, uwanja wa mpira. Kwa tutakuwa tuna design hatua kwa hatua. Kama unavyoona, hizi ni hatua za awali kabisa za namna ya kutengeneza uwanja wa mpira. Okay. Sasa hapa tunaenda
Okay. Our football, uwanja wetu wa soka unaona unaenda sehemu ya pichi tayari,
tunapata kidogo commercial break kwa ajili ya tangazo la business. Oya, flash, pata flash hapa 128 GB. Hii ni silver, ina rangi ya silver. Inakuja yani kwa bei ya 20,000 tunapata hii flash, ni micro drive. Hii flash kama unavyoiona ina port ya USB port, halafu unaweza ukaitumia kama haina haja ya kuchomeka OTG, ni type C, unaweza ukaichomeka kwenye simu yako. Unaona? Haina haja ya kuweka OTG kama unavyoona, hii ni type C hapa, unaona? Ni flash ambayo ina 128 GB na inaenda kwa Tanzania shillings 20,000. Unaona? Hii hapa flash mpya kabisa, ngoma original. Tunatuma sehemu yoyote ulipo, wewe tucheki tu utapata hii flash. Asante.
lakini nyasi tutabadilisha. Hizi ni kwa ajili ya kano tu. Unaona kipichi kitakuwa namna hiyo, ukiongeza kidogo when necessary, but for now it is this. Okay. Sasa hiyo ni kipichi, unaona jukwaa bado tunaendelea kutengeneza. Okay, na sehemu za kutokea na nini kaa hivi, unaona sehemu ka wardrobe. So hapa tengeneza pia kwa hapa, na hapa tengeneza tuone hapa pana haiwezekani kwa njia nitaziwekea huku, kuna ya hapa, ya hapa na hapa, njia tatu. Alafu zinakuwa ni kwa ajili ya benchi la ufundi na nini, itaonekana hiyo. Hii huu uwanja njia zake zinatokea chini, maana kuna majukwaa ya juu ya, kwa hiyo njia zake zinatokea chini. Kuja tuone baadaye hapo. Haya, wakati tunaendelea na construction, tuko katika first stage kuweka majukwaa. Unaona hii ni stage kwa na nini, vitawekwa viti, kisha tuendelea. Haya, unaona
Our football stadium, unaona ngoma yetu hii hapa. Katika harakati za mwisho hasa hapa ofisi tunakuja kuweka ofisi. Baada ya kupanda juu tunapata hapa kuna ofisi. Ofisi conference rooms. Okay. Pia hapa hapa ndio tutakuwa kuna intersection ya kwenda kwenye jukwaa kuu, yani VIP. Kwa hapa hapa our VIP entrance tutakuwa nayo hapa VIP entrance. Okay. Simple. Ngoja tuende kuchora tuone inakuwaje. Tutengenezee njia.
sasa, kama unavyoona hapo hapo tunaenda kudesign ofisi zetu. Floor yetu ya pili tunaenda kudesign ofisi zetu. Hapo tunatengeneza hallway pass through.
Nitengenezee ofisi hapa.
Hiyo ni hallway pass through, okay? Sasa unaona hapo tunatengeneza sasa. Hapa kidogo ilikuwa imechanganya kidogo, tunatengeneza njia zetu hapa, okay?
Tutakuwa tuna ofisi kadhaa, unaona, tutakuwa tuna ofisi kadhaa hapa. Ofisi vyoo vyake, pia tutakuwa tuna lift zetu za kwenda juu, bila kusahau tutakuwa na
Hapa nataka kutengeneza, tutengeneze ofisi hapa,
staircases, unaona, ngazi za kwenda kupanda juu, ofisi, kutakuwa kuna small restaurant. Okay, kila kitu tutaweka. Okay, kama unavyoona sasa tunaendelea tunaunganisha hapa. Okay, sasa baada ya hapo tubadilishie color hapa 50, 50,
tuwekeni white.
Development. Yeah.
but the pathway can be smallest.
Oh my God, development.
Okay, so now we decide that.
Okay, tunaisogezea hapo,
Okay, sasa now we decide, tutaamua kwamba hizi ofisi ni kwa ajili ya uwanja.
lakini ngoja,
Kuna VAR check rooms hapa. Okay, tunatengeneza hapa, turudishe tuweke 40 kwa sababu ndani ya nani, tuweke 40 hapa, naona simple.
hii haina haja kuweka, si tuweke kwa 40.
Okay, sasa tunaendelea.
Haya, kuna ofisi hapo.
Sorry. Okay, sasa baada ya hapo tunaendelea kuzichora kama unavyoona.
Kabla ya hapo, ngoja niweke preference hapa.
Tushushe kwa hapa.
Color nataka kutumia white.
Okay, hii color leta tuweke, ngoja turudishe black sababu naona inatoa effect.
No.
Tuende kwenye preference, turudishe color black. Okay, alafu hii hapa. Sasa tunaendelea kuchora kama unavyoona, mstari wetu tunachora hapo, tuna designs kwa hapo.
Sasa ngoja nitumie tu hii black.
Okay,
Naona hii
ukiangalia
inanizingua
sasa, ngoja design.
hapo.
Okay. Hapa kwa nini tuna design? Tunataka kuweka pathway mbili kama unavyoona. Tunataka tu access kwenye choo na tu access wall pathways ya kuingia kama unavyoona kule, unaona.
Haya, naona jukwaa kuu letu au vipi?
Okay. So sasa hii ni baada ya kumaliza kuchora, inaonekana namna hii. Ofisi zetu tayari hapo kama unavyoona, wall path through yetu hii hapa. Tukija tunaona ofisi zetu hizi hapa namna hii, vyoo vyetu upande huu, naona kama nilivyokuwa nimesema awali, ni designs ya kiwanja cha mpira, naona, na ni project ya kwanza au ni project ya pili ya kudesign uwanja wa mpira. Tutaendelea kudesign more and more. Kadri tunavyoendelea kudesign ndivyo tunavyoweza kuongeza improvement kwenye viwanja vyetu kama unavyoona. Okay. Sasa hapa ni designings. Okay, hapa tunaweka target zetu set kwa huo ukuta, tunaona umevuka. Kwa hiyo tuna design hatua kwa hatua, unaona kama unavyoona. Hizi ni hatua za awali kabisa za kudesign uwanja. Hii ni part 1 au sehemu ya kwanza ya project yetu. Okay, tunasema it is a football stadium, yani kudesign yetu ya kiwanja cha mpira, na ni sehemu ya kwanza. Tutakutana katika sehemu ya pili. Asante.